Blaza, mambo vipi?
Safi tu bwana, sasa hivi wema tu bwana.
Kwema kabisa. Unaongea na Anko Shabani nikiwepo hapa Buguruni sokoni. Shika simu. Unaongea na Anko Shabani nikiwepo hapa Buguruni sokoni. Hapa niko na ndugu yangu Bakari. Bakari bana, michezo yao mabwana ya ubishano wa Simba na Yanga kama unavyoona. Unaona hapa kufuli? Kufuli ili hapa hili. Hili ni kufuli, huyu bwana kafungiwa, anafungiwa masaa matatu. Yaani saa 7, saa 8 na saa 9 mwisho. Hapa alipo kashakula pilau na kidali, kashakula safi kabisa. Hapa alipo amepumzika saa hizi. Soda kama unavyoiona hii hapa hii. Soda hii hapa, ashakunywa nusu, nusu ndo atamalizia baadaye. Bwana Bakari, unazungumziaje kuhusu swala la Simba la jana?
Kwa kweli nashukuru.
Ndio.
Mimi mnavyoniona hapa niko ndani nimefungiwa kwa ahadi ambayo niliahidi mwenyewe, isipokuwa tunaambia mabwana walionifungia hapa kuwa ahadi wazitimize kama nilizotimiza mimi.
Ndio. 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 Ndio.
Nimeahidi wasipochukua ubingwa basi mimi nifungiwe bandani, na kweli leo nimefungua kwenye banda la kuku, nimekuwa kama kuku, wote wananiita kuku kubwa ile paleti.
Ndio. Au sio?
Leo wameniita paleti, mimi naitwa paleti, lakini mimi nakubali yote haya, nakubali.
Ndio. Huyu bwana amefungiwa bandani, Bwana Bakari. Bwana Bakari amefungiwa bandani kwa sababu ya michezo. Tunafurahi. Sisi hatugombani, hatufanyi nini. Maisha yetu ya kupiga stori kama hivi kwenye michezo, hatuna wasiwasi na masuala yetu. Na mtu ambao alikuwa naye kwenye hili swala, huyu hapa, huyu bwana, tumeona tumwangalie vizuri. Blaza huyu hapa huyu. Blaza, mambo vipi?
Wala mimi namshukuru Mungu.
Shwari kabisa.
Wema kabisa.
Unazungumziaje kuhusu swala la huyu bwana? Ilikuwa kweli hivi hivi kama mlivyopanga au?
Huyu bwana ndo kawaida yetu, mimi na huyu bwana tunawekeana ahadi, inapotimia mmoja anatekeleza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bwana amefika zamu yake na akatekeleza ahadi.
Ndio. Aya bwana, tukuwepo hapa sokoni Buguruni kwa Anko Shabani. Hapa ndo ofisini kwa Anko Shabani. Anko Shabani hapa ndo maeneo yake ya kujidai. Anko Shabani hapa ndo ofisini kwake. Alafu hapa furaha kwanza, mambo mengine yanafuata. Hatugombanagi. Hapa ni furaha tupu mwanzo mwisho. Bwana, asanteni kwa kunisikiliza. Huyu bwana baadaye atatoka ikifika saa 9 kamili. Watu tunamfungulia bandani, anatoka, tunaendelea na maisha mengine. Asanteni kwa kunisikiliza.